Kwanza unajua watu wamekariri. Wachezaji ambao wameitwa timu ya taifa ni wachezaji ambao ni wa kipindi hiki, ambao wataendana na kasi ya kipindi hiki. Ndio maana unakuta kina Barua wako mle. Si unanielewa mpaka hapo? Maana yake ni nini? Kuna watu wanakariri eti Samatta. Usikariri mambo kina Samatta. Timu zimebadilika, national team zimebadilika. Ndio maana unakuta sasa hivi Kameruni anafungwa, Nigeria anafungwa sababu watu hawaendi kwa majina. Kwa hiyo Morocco timu ya leta hii ni timu kiboko kwa vijana wadogo. Hawa si ndio walienda kucheza na Zambia wakashinda kule goli moja. Ndio hao hawa. Sasa kuna watu wana akili zao bado wanawafikiria wachezaji wale wa zamani. Dunia imebadilika, mpira umebadilika, makocha wamebadilika na wachezaji wanaocheza ligi nao wamebadilika. Ndio maana leo mchezaji anaitwa kutoka Mashujaa, mchezaji anaitwa kutoka KMC, mchezaji anaitwa kutoka Azam, mchezaji anaitwa kutoka Coast, mchezaji anaitwa kutoka Namungo, na wanakuja wana click, wanafanya vizuri. Zamani ilikuwa falsafa ilikuwa Simba na Yanga, na ndio maana ilikuwa tuendi mbali. Lakini sasa hivi timu zote za ligi kuu wachezaji walio wengi wanajitambua. Si ndio yake na Junior? Kwani Junior anatoka Simba au Yanga?
Dodoma Jiji
Sasa anaingia na anafunga na watu wanapa matokeo. Kwa hiyo mambo ile falsafa ile ya zamani watu iwatoke. Ndio maana mtu anaweza kahoji, mbona Samatta hayupo? Mbona mimi akasema Msuva hayupo? Mpira umebadilika. Ndio haya mambo nilikuwa naambia Yanga Afrika. Yanga Afrika wanakariri. Unajua Yanga Afrika siku akifungwa watapigana. Unajua wao tayari akili yao wanachukua kwamba timu yao ni lazima ishinde.
ni bora.
Ni lazima ishinde na inastahili kushinda. Wakati mpira hauko hivyo. Kwa sababu unaweza kukutana vijana wadogo ambao wanacheza mpira wa kisasa. Sasa hivi kuna mpira wa kisasa. Pasi fupi fupi kwa kasi. Je, wataendana na mfumo wenu?
Wala una mkutano nao.
Kwani kinachosaidia Simba ni nini? Vijana wadogo, mpira wa pasi fupi fupi na kasi. Wewe unaona ile zigzag aliyopigwa mpaka akafunga mkwala. Pasi ilipoanzia, uliona ile? Yaani tap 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 ishafika kule ishafungwa. Sasa ndio mpira wa kisasa wa sasa hivi. Kwa hiyo timu ya taifa wanao doubt wamepitwa na wakati. Sasa hivi kuna mpira mpya. Mpira mpya ni upi? Maana yake sasa hivi vijana wa sasa hivi wanajielewa tofauti na vijana wale wa zamani. Alafu timu za taifa sasa hivi hazichezei majina, zinachezea uwezo. Zamani ilikuwa hata kama wewe unatokea Bandari, kama una uwezo mkubwa vipi timu ya taifa uitwi? Unatoka sio Maji Maji uitwi. Wengi wanaitwa Simba na Yanga. Sasa hivi dunia imebadilika. Leo hii hata kama wewe unachezea Kagera na Mungo, kama una uwezo unaitwa. Sio kama Mashujaa wameitwa wachezaji huko.
Kaitwa Shujaa.
Ya, maana yake ukiwa na uwezo kokote pale ulipo unaitwa. Hiyo ndio timu ya taifa sasa. Na lazima click ifanye vizuri. Maana hawa vijana wote wanatafuta mafanikio. Mbona kama Samatta ana kipya tena, Msuva ana kipya tena. Ila wale wanatafuta majina, wanatafuta mafanikio. Umeona Madrid inayotengenezwa sasa hivi?
Na vijana.
Ya. Sasa ile ipe muda. Ndio zinakuja kutisha, maana kuna tabia watu wanakariri majina ya zamani. Madrid unavyoiona vile inatengenezwa. Simba unavyoiona hii inatengenezwa. Kwa hiyo baadaye mtu akianza kufungwa 5 6, asiye akaanza kulalamika.
Ndio kama timu yetu ya taifa hii.
Kwa timu yetu ya taifa kwanza ilivyoitwa ile mechi kucheza na Zambia, wala hakuna mtu aliyefuatilia kwa sababu anajua haya Zambia acheza kwao.
Tunakupoteza kule.
Sasa umeona timu imeshinda huko kwao.
Ndola.
Haya ndio mabadiliko nayokuambia kwamba dunia imebadilika na watu wamebadilika, wachezaji wanajielewa. Leo hii wachezaji wa Bongo leo, hawa wachezaji wa kigeni wamewafundisha kitu kikubwa sana, nyinyi mjajua. Hawa wachezaji wa kigeni wamekuja na kitu kipya. Ule ushindani wa namba, wachezaji wa kibongo wanafanya vizuri sasa hivi. Mfano mimi nikwambie, wewe mwangalie mtu kama Kagoma wa moto. Mwangalie mtu kama Shabalala wa moto. Mwangalie kama Kapombe wa moto. Mwangalie kama kipa ule wa Simba namba 2 Salim wa moto.
Sana.
Mwangalie mtu kama Awesu wa moto. Mwangalie kama Mashaka wa moto. Mwangalie mtu kama Hamza wa moto. Mwangalie mtu kama Kijiri wa moto. Angalia Simba walio wengi wa ndani ni wa moto sana. Unajua nini? Wamejifunza kwa kupitia wageni.
Hata pia upande wa pili hivyo hivyo.
Ila sisi zamani tulikuwa tuwaamini. Zamani kwa tuwaamini wa ndani. Kwamba wa ndani kwenye ligi Labda kwenye mechi za kimataifa labda sasa hivi nao wamebadilika, ile mindset imebadilika sana, wao wanafanya vizuri. Hiyo Simba nayo kuambia wageni ndio wengi, wazawa ndio wengi.
Na mchungaji, umezungumza vizuri sana kwamba umesema kuna uwezo. Sasa kwenye michuano mikubwa kama hii, tujaribu kuangalia hapo kuna uwezo, lakini vile vile kuna experience ya michezo yenyewe. Pengine ulikuwa huoni kama kuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa kina Samatta, Simon Msuva kuwepo karibu, kuitwa tu ndani ya kikosi walau hata wa kutoa ushauri kwa wachezaji wale walioitwa.
Sasa huku nakoelekea hapo, kitendo cha Pacome kucheza na Mzize, kitendo cha Kijili, kitendo cha Kagoma kucheza na kina Ahua, wale tayari washacheza mechi za kimataifa. Ngoja nielewa mpaka hapo. Sio mpaka hapo.
Nimeshakuelewa, wana experience ya kimataifa.
Ehe. Sio unaelewa mpaka hapo.
Nimekuelewa.
Leo kucheza kwa mtu kama Kamara, leo kucheza na mtu kama Pacome, kucheza na mtu kama Chama, tayari wao ushacheza mechi ya kimataifa mpaka finali ya klabu bingwa Afrika bila mwenyewe kujijua. Kwa hiyo ukiitwa kucheza kwenye timu ya taifa lazima ukriki
Wachezaji wazao wa wageni wamekuja kutusaidia sana.
sana. Ndio maana siku ile waziri mkuu kama ulimsikia alisema hao 15 12 kama inawezekana, alisema hao 12 ni sawa kabisa, wasipunguzwe. Maana kuna watu wengine wanataka wafanyeje? Wapunguzwe, sababu wale ndio wanaleta chachu hao wa ndani kufanya vizuri. Wanaambia mtu sema kama leo imefikia hatua namba 1 anagombaniwa Mbongo na wa kigeni. Umeona kama namba 3 ile Simba. Yule jamaa anamuita nani yule Barobusu yule ambaye ametoka Ivory Coast.
Nauma.
Nauma anataka kucheza na nani? Ile namba si ya nani? Wanagombania
Hussein.
na Hussein Shabalala.
Shabalala.
Sasa wanagombania namba ile moja.
Nauma.
Sasa uone ushindani uliopo. Kwamba yule aweze kaingia na huyu yuko fiti zaidi. Namba 2, wewe angalia Kijili anapocheza na nani? Na Kapombe. Pale namba ananyang'anyana, wewe unaingia kipindi cha pili, uingie cha kwanza. Angalia namba ile namba 4 ile ambaye anacheza nani? Hamza. Ina mtu wa kigeni pale, lakini anashindwa kukriki mle. Angalia pale namba ngapi? Mkwala pamoja na Mashaka. Umeona? Huyu mgeni Mtanzania ndo ana magoli mawili. Huyu mgeni ana goli hili, ndio ushindani wa namba. Sasa huyu bwana ukimweka kwenye meza ya mataifa lazima afanye vizuri. Kwamba tayari si mgeni kucheza na hawa ambao ni foreigner.
International player.
Ya. Sasa ndio maana kwamba national team kuitwa vijana walioko ndio hao watakliki na watafanya vizuri sana. Morocco wameona mbali. Umeona jamaa leo.